Karibuni tena katika vipindi hivi vya kujifunza habari za vijana, pambano la ujanani sehemu ya pili. Kipindi kilichopita tuliangalia kwenye Biblia Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 15, na tukaona pale yametajwa makundi matatu, lakini tulishughulika sana na kundi la vijana, na leo tunaendelea na tuliona kwamba vijana wako kipindi cha kuchagua, kuamua mambo ni tofauti na watoto na ni tofauti na wazee pia. Sasa leo nahitaji tuangalie nini hasa kimo katika kundi hili la vijana. Mtu anapokuwa mtoto mdogo, kama tulivyoona kipindi kilichopita, anakuwa hana maamuzi ya binafsi. Kiuhalisia ni kwamba ushindi wake au kufaulu kwake kunatarajiwa au kunategemewa na uangalifu wa wazazi wake. Lakini hatua kwa hatua, unapokuwa ukiingia katika kundi la ujana, unajikuta unaanza sasa kufanya maamuzi yako binafsi. Na wakati fulani, wakati ukiwa mtoto mdogo, ulikuwa ukitumwa na mzazi, unakimbia kwa haraka, umeambiwa nenda kaninunulie chumvi, unakimbia kwa haraka unarudi. Lakini kuna wakati unafika, wakati wa ujana, hata ukiambiwa na mzazi kimbia kwa haraka uwahi, ukikutana njiani na rafiki yako lazima usimame na kuanza kupiga story. Ni hatua ambayo umeifikia wakati huo. Lakini pia kuna wakati bibi yako alikuwa anakununulia nguo na unaifurahia na huoni shida yoyote, unaivaa bila shida. Lakini leo yawezekana bibi akikununulia nguo unatamani hata angekupa tu hiyo hela ununue mwenyewe. Nini hiki? Ni kwamba umefika kipindi ambacho ni cha uchaguzi binafsi. Kwa kijana, ukifikia wakati huu ni kwamba uko katika hatua ambayo unatakiwa uwe makini sana, maana katika wakati huo shetani anakutafuta ili umchague, lakini wakati huo huo Mungu anakutafuta ili uwe upande wake. Sasa kijana, lazima utambue dalili mbaya katika maisha yako ya ujana, ili hatima ya maisha yako ya baadaye iwe salama. Kuna vitu ambavyo lazima uvifanye ukiwa kijana na kuna vitu ambavyo lazima uviepuke ukiwa kijana. Usipofanya hivyo, kuna hatari ya kuja kuwa na maisha yako ya usoni yenye majuto, maana kuna kosa kidogo ulifanya wakati wa ujana. Makosa ambayo yanafanyika wakati wa ujana yanapelekea majuto ya muda mrefu sana ambayo hayafutiki katika maisha kama tulivyoona kipindi kilichopita. Na hivyo basi, unapokuwa ukifanya maamuzi yako hatua kwa hatua, lazima uwe mwangalifu kujua unatapaswa usimame upande gani. Angalia na kutambua dalili yoyote hatarishi kwa maisha yako. Kila sekunde ya kijana iko kwenye vita, maana wanaopambana ni wawili, ni Mungu na Shetani. Lakini kiuhalisia, mwamuzi, refari wa pambano hilo ni kijana. Yeye ndiye anayeamua nani ashinde kati ya Shetani au Mungu. Na ndiyo sababu Yohana kwenye hiyo Yohana wa kwanza sura ya 2 ile mistari tuliyosoma 12 mpaka 15, mstari wa 14 anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, tena mmemshinda yule mwovu. Kwa nini anasema mmemshinda yule mwovu?
Lakini kiuhalisia ukiangalia kweli kijana amemshinda mwovu. Mbona ndio vijana ndio wanahangaika na changamoto nyingi, wanarukaruka huku na kule, kuna majaribu mengi. Kwa nini Yohana anasema wamemshinda yule mwovu? Yohana anamaanisha kwamba kijana ana maamuzi ya kumshinda mwovu. Atakachokiamua kijana kusimama upande wa Mungu, atakuwa amemshinda mwovu. Maanake ushindi wa shetani au ushindi wa Mungu unategemewa na maamuzi atakayoyafanya kijana. Kwa chochote kile, kiwe kidogo, kiwe kikubwa, kinapelekea maamuzi yako. Na shetani anapitisha tu vitu vidogo vidogo, vitu rahisi rahisi, na wakati fulani unakiona kama ni cha kawaida, lakini ujue uko kwenye pambano. Nikutolee mfano rahisi. Kile kitendo tu cha kuambiwa wewe ni mzuri tayari ni pambano. Yaani hapo kuna pambano kati ya Mungu na shetani. Pambano hilo linaendelea ndani ya ubongo wako. Unapoambiwa wewe ni mzuri, tayari kuna kitu fulani kinagonga akilini mwako. Sasa kile kitu kitakupelekea aidha uwe na majivuno au uanze kumsikiliza sana yule mtu, na hatima yake uweze ukajua kwamba huyo mtu ametumwa na shetani au ametumwa na Mungu. Kama ametumwa na shetani atakupelekea kuanguka, lakini kama ametumwa na Mungu atakupelekea kushinda. Lakini majaribu mengi yanayokuja kwa vijana yanakuja mara nyingi yamewasonga ili yawaangushe. Na hivyo kijana lazima atambue hilo kwamba yuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Sasa unapokuwa kipindi hiki, katika kipindi hiki Sulemani aliwahi kuandika, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hazijakaribia miaka utakayosema sina furaha katika hiyo. Anamaanisha nini? Ni kipi ambacho utasema sina furaha katika hiyo? Ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo katika nyakati za utoto ulikuwa unavipenda na katika nyakati za ujana ulikuwa unavipenda, lakini kadri utakapokuwa mzima, kuna wakati hivyo vitu vitaanza kutoweka. Hata kama unavipenda vitaondoka tu vyenyewe. Hata kama utakuwa unavipenda kiasi gani, vyenyewe vitakukataa. Usione akina mama waliozeeka sasa hivi, na wenyewe yawezekana ujanani walikuwa wanatembelea viatu vya kuning'inia, lakini leo hawawezi tena. Na hivyo basi, unapokuwa kijana utambue kwamba hatima yako ya maisha yako inategemea sana na maamuzi utakayoyachukua. Unayo nguvu ya kuamua kushinda, lakini pia hiyo nguvu usipoitumia kuna hatari ya kuanguka. Vijana wengi wameharibikiwa maisha yao ni kwa sababu ya tendo dogo tu la dakika yawezekana moja, waliofanya maamuzi yasiyo sahihi, na leo wana majuto katika maisha yao. Na hivyo leo natamani kila kijana amchague Mungu kuwa sehemu yake. Achague kila hatua ya maisha, kila hatua, kila tukio, kila hisia, aamue kuwa upande wa Mungu. Mungu awabariki sana, asanteni sana, usikose kipindi kinachofuata.